Asante sana.
Kwanza mimi unajua Mariam tunamuita malaika malaika. Riyama tunamuita huyu malaika. Jina lake kweli ni Malaika au jina lako halisi ni nani uliyopewa na wazazi wako?
Jina langu halisi ni Mariam. Mariam, najulikana kwa Malaika kwa sababu ya umaarufu.
Tunapongelea hapo ndio tusikie vizuri. Kwa sababu ya
Okay. Umaarufu, lakini jina langu halisi ni Malaika.
Malaika.
Malaika nani alikupa? Ulijipa mwenyewe ama ni jina ambalo labda ulipewa na jirani?
Hapana, Malaika ni jina ambalo niliweka kwenye biashara zangu na mtoto wangu mimi huwa napenda kumuita Malaika, though haitwi Malaika, ila napenda kumuita Malaika, anaitwa Husna. Lakini Malaika ni jina ambalo liko kwenye biashara zangu. Kuna duka langu la outfits nimeandika Malaika Outfits.
Kwa ukajikuta na umeanza kujiita Malaika.
Instagram yangu nikaa nimeandika Malaika Outfits. Kwa hiyo ikaendelea Malaika, Malaika, Malaika hivyo. Yeah.
Mpaka ukajimilikisha mwenyewe.
Kumbe Bi Mariam
Mpaka nikajimilikisha mwenyewe.
Wajina wako?
wa
Wajina,
Ni wajina
jina.
wajina, wajina.
wako.
Riyama, kuna kitu najua nataka kusema lakini mimi sitaki kukisema, nitakisema baadaye kwenye jina la Mariam. Huyu naye jina lako anaitwa Mariam. Sijasema lolote, nimesema ni wajina wako.
Ah, okay.
Anaitwa Mariam Kitosi.
Unanitafuta.
Mtangazaji anayelipwa pesa nyingi kuliko wote Afrika Mashariki.
Wewe umejua nataka kusema nini? Yaani mradi tu uchafue.
Ah, hatari.
Sema unachotaka kusema.
Asante. Siwezi kusema, nimeishia huko na kuheshimu sana.
Eh?
Mimi niko na malaika leo, malaika Mariam mwenzio. Malaika Mariam. Nikuita Mariam sema inabidi ujue niseme Mariam malaika.
Okay.
Nikisema Mariam Kitosi utakuwa wewe.
Amwite Malaika Mariam.
Malaika Mariam.
Ili tuanze na Malaika.
Basi niache niite malaika.
Malaika tu ndo tunamjua hivyo.
Malaika ametokea wapi? Wewe ni mwenyeji wa wapi? Umezaliwa wapi? Kwa sababu from nowhere watu wanakuona tu malaika. Upo malaika, upo hivi. Malaika ni mwenyeji wa wapi?
Mimi nimezaliwa Shinyanga, ila mamangu ni Mchaga wa Machame.
Ongelea, ukiongelea ndio unasikika vizuri.
Endelea patakuwa vizuri zaidi mami.
Ni Mchaga,
Yeah, wa Machame, ila nimezaliwa Mwanza.
Msukuma.
Yeah, babangu ni Msukuma.
Kwa hiyo historia yako ya maisha ilianzia huko Usukumani mpaka sasa hivi.
Yeah. Mpaka sasa hivi.
Ilikuwaje kwaje ukaja Dar es Salaam? Una ndugu au mahusiano yalikufanya uje Dar au kutafutaji ndio kufanya uje Dar?
Hapana, Dar es Salaam nilikuja kusoma.
Kuja kusoma.
Yeah, nilikuja kusoma chuo nilivyomaliza form 6 na nimesoma mimi form 1 mpaka darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma Moshi. Form 1 hadi form 4 nimesoma Moshi. Form 6 nimesoma Arusha, Edmund Rice. Kwa hiyo nilivyokuja Dar es Salaam nilikuja kwa ajili ya kusoma chuo.
Na mambo ya chuo aliishia Mwenge au Bungo? Maana mji wa Dar unavyokuja ndio unavyokupokea.
Kwa nataka kusema Malaika alikuja kwa kasi kwenye mji. Alivamia jiji.
Alikuja alikuwa na nia ya kusoma lakini sijajua ulivyofika Ubungo pale.
Nilisoma nikamaliza nikajiajiri mwenyewe. Yeah.
Fantastic, I'm so proud.
Ulifeli au? Ndio maana ukaamua kujiajiri au?
Nilisomea kozi, kwa hiyo kazi zikawa kidogo, nikaamua kujiajiri mwenyewe nikaanza biashara.
Okay.
Kajipata.
Yeah.
Unajua Malaika ni miongoni mwa socialite wanaita ambao kwa namna moja au nyingine umekuwa na nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa unakifuatiliwa na baadhi ya mabinti lakini hata na wanaume wanapewa kufuatilia. Natamani kujua Malaika, mpaka ukawa star ilikuwaje kwaje? Ni biashara au mahusiano? Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa star kwa sababu ya mahusiano, kuna mwingine anakuwa star kutokana na biashara, au mwingine anakuwa star ni nyota tu Mungu anakupa. Yaani nashangaa ukipita tu anakuona.
Mimi nafikiri ni nyota, kama kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu atakuwa huyu fulani au huyu atakuwa hivi. Wewe unaweza ukatumika lakini ikawa ni daraja tu, ila ilishapangwa.
Fulani fulani kwa hivyo, kwa hivyo.
Ehe. Mimi naamini ni nyota.
Nyota.
Yeah.
Unaamini kuna nyota Mariam Kitosi?
Yeah, unaweza ukawa
Wewe hapa.
Nyota na juhudi.
Nyota ya juhudi, ukiniambia nyota ya juhudi.
na juhudi ya. Unaweza subiri, wewe unaweza ukawa ni star. Mimi nikawa na wewe kwenye mahusiano lakini nisiwe star. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikawa star lakini wewe ilitumika kama daraja. Umenielewa? Si umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Yeah.
Kufikia sehemu fulani.
Yeah.
Ndoa yako na Ricardo Momo Mlikutana wapi? Kwa sababu nilikuwa nimekuuliza umetokea wapi, nilikuwa nataka nijue historical background yako. Wewe ni mtu wa mkoani, umekuja Dar, umejipata. Na hili narudia kulisema kila siku, watu wengi wanaotoka mikoani wakija Dar lazima wajipate. Hii sijajua ni kwa nini. Baadaye nitalifanyia research. Kwa nini wale watu ni mji wao mara nyingi wanakuwa wagumu sana, wageni wakija hapa wanakuja kutoboa. Nataka kujua mahusiano yako na Ricardo Momo ambaye aliyekuwa, mlikutana wapi? Sio kwa ubaya, mlikutana wapi mpaka mkajikuta mnaingia kwenye mahusiano?
Alafu mbona hilo swali umerudi nyuma kidogo kwanza, umepata pumziko.
Mimi na Ricardo tulikutana ofisini kwangu.
Alikuja.
Alikuja ofisini kwangu, alimtuma mtu salamu zangu kwamba aje kunifikishia salamu, najua. Nikakataa. Kwa hiyo akanifuata mwenyewe DM Instagram. Nikamuelekeza ofisini kwangu akaja. Kwa hiyo safari ya mahusiano yetu ilianzia tuseme labda sio ofisini actual, kwa sababu pia sikuweza kufikia mwafaka. Tukawa tunawasiliana simu kwenye simu, tuweza tukaongea usiku hata masaa 4 5.
Zile kata wewe unazikumbuka Mariam Kitosi?
Yaani ile kukuona, lakini alikuonea wapi? Mlikutana live au alikuwa akikuona Instagram?
Live tulikutana ofisini kwangu. Alikuja ofisini kwangu, nilikuwa na duka la liquor store la pombe. Yeah, akaja.
Akaja.
Kwa tukakaa. Yeah.
Ndio mahusiano.
Alipata nini duka la pombe? Si ustadhi yule udugu.
Hehe.
Sasa alikuwa anafukuzia.
Haya tena.
Ala.
Kwa hapo ndo safari ile ya mahusiano ilipoanzia na mkajaliwa kupata mtoto mmoja na yeye.
Yeah. Watoto wawili.
Watu wawili, sorry. Mkajaliwa kupata watu wawili na yeye, si ndio? Mlifunga ndoa?
Yes, tulifunga ndoa.
Ndoa ilikuwa ya Kiislamu ya Kikristo?
Ndoa ilikuwa ya Kiislamu actually.
Kwa hiyo wewe manake wewe ni typical Muislamu.
Yeah, mimi babangu na mamangu ni Waislamu. Yeah, ila nimelelewa na familia ya Kikristo. Yeah.
Nini kilitokea? Kwa sababu kila mtu anajua hampo pamoja wewe na Ricardo. Mimi binafsi ukiniuliza natamani kujua uliacha, uliachwa. Moja kati ya kitu huwa kuna watu wakiwa kwenye mahusiano natamani kulijua, nisipepese macho. Mimi ni miongoni mwa watu natamani sana kujua kama mahusiano yamevunjika, nani alimwacha mwenzie au nani aliachwa.
Umbea tu.
Nini kilitokea mpaka mahusiano yako yakaenda sivyo ndivyo sivyo? Kwa sababu kwa namna mwanzo tulikuwa tukiwaona walikuwa wanapendana.
Sio tu wanapendana, inaonekana Ricardo alikuwa anampenda sana Malaika.
Ma yaliisha.
Hata yeye Malaika alikuwa anampenda Ricardo.
Hata mimi pia nilikuwa nampenda, ndio maana nikamzalia, akanioa, right?
Kuzaa sio kigezo cha kumpenda mtu.
Okay, kuoa, kuolewa.
Kuoa na kuolewa pia sio kigezo. Kuna wengi wako kwenye ndoa lakini hawapendani.
Really? Sina uhakika.
Mimi nakwambia.
Sasa kwa nini nipoteze muda?
Kumuoa.
Kwa nini nipoteze muda wangu?
Wengine wanataka kuangalia mkato wa chumba, kuondoa mkosi.
No, hapana.
Kwa hiyo vitu vinatokea.
Hapana, hapana.
Wewe uliingia kwa kumpenda.
Yes. Tulipendana kama unavyosema. Si unasema tulikuwa tunapendana sana.
Nilikuwa nikiwaona.
Yeah.
Kipi kilitokea mpaka ndoa yenu ikaingia sintofahamu? Watu kamuona Malaika anatoka kwenye ndoa. Kipi kilitokea kikubwa ambapo Watanzania wengi wanatamani kujua? Unajua kuna yale maneno huu msema pweke mshindi, eh? Kipi kilitokea?
Sasa wakati Malaika anatujibu kipi kilitokea, tuwakumbushe Novemba 3 tuna Zanzibar Marathon pale.
Kabisa, hili ni jambo la msingi sana na wakumbusha ndugu zangu wa Zanzibar, Novemba 3 tuna marathon kubwa sana. Unatakiwa kufanya kama unazingatia ubora wa afya yako, basi tengeneza network na mahusiano mazuri pale unapokuja kujiunga moja kwa moja na marathon. Tarehe 3 Novemba tutakuwa na matembezi ambapo kuna watu watakimbia kilomita 5, kuna watu watakimbia kilomita 10, kuna watu watakimbia kilomita 20. Maamuzi ni ya kwako tu, ukimbie kilomita ngapi.
Wewe tu.
Mimi na kila siku nasema nitakimbia kilomita 5 kutokana na mwili wangu nimejiona.
Huoni hata aibu.
Nimeamua. Sasa namna gani ya kujisajili na wewe uwe sehemu ya historia hii?
Mwanaume unakimbia kilomita 5.
Unachotakiwa kufanya, unaweza kujisajili kupitia Tigo Pesa. Bonyeza menu ya malipo ya Tigo Pesa ambayo ni nyota 150 nyota 01, kisha utachagua namba 5, lipa kwa simu, kisha utabonyeza namba 6 tiketi, kisha utachagua marathon, kisha utaenda chagua marathon international Zanzibar International Marathon. Utaendelea kufuata na maelekezo yote. Kikubwa na kukumbusha tu, hapa tunasema karibu yahe tarehe 3 Novemba. Lakini Basi wakati huo niwakumbushe tu kuhusu Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Na umalize kabisa.
Kumekuwa na maswali mengi sana kwa wafanyabiashara, wanajiuliza inakuwaje, watafikisha vipi malengo yao. Unajua raha biashara ulete mzigo kipindi cha uhitaji. Sasa tunaelekea kwenye Christmas na mwaka mpya. Njia ni moja tu pekee, agiza sasa hivi kupitia kampuni hii ya Silent Ocean. Kama unaagiza biashara yako kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka India, kutoka Dubai, kutoka USA, maandishi matatu, basi kumbatie Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean uweze kufikia malengo yako. Kutoka China kuja Tanzania ni siku 30, lakini kutoka Uturuki kuja Tanzania ni siku 30. Uturuki kwa ndege ni siku 7, Marekani kwa ndege wiki 2, lakini kwa meli ni siku 45 kwa Marekani. Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Ehe, tumefika pale Mwijaku anakuambia sasa nini kilitokea kwenye ndoa yako. Umekiri kwamba mlikuwa mkipendana sana mkafunga ndoa. Nini ambacho kilitokea?
Mimi naamini.
Mpaka ndoa ikafa.
Mimi naamini riziki imeisha.
Riziki imeisha.
Riziki ikisha imeisha.
Riziki inaishi kikawaida tu hivi, hakuna sababu iliyokufanya ndoa ivunjike.
Hamna. Imefika mwisho basi.
Ulipewa talaka?
Nimepewa talaka muda mrefu sana.
Zote tatu.
Una uhakika?
Zote tatu.
Una uhakika ulipewa talaka tatu?
Muda mrefu sana, zote tatu. Kwa sababu mimi na Ricardo najua hatujaachana juzi. Ni muda mrefu.
Ongelea hapo.
Ni muda mrefu sana. Tumeachana muda mrefu, karibia miaka 2 iliyopita, 3.
Malaika, nani alosababisha unahisi katika mahusiano yenu mpaka riziki kuisha? Kwa sababu ndoa ina Mungu wanasema wenyewe tu Mungu anachukia ndoa pale inapovunjika, si ndio? Unahisi nani alisababisha ndoa yenu kuvunjika au changamoto zilikuwa wapi? Ni fedha, maisha magumu, kujipata?
Hamna. Hamna. Sio kujipata. Mimi nafikiri kila mtu anaijua ndoa. Na ndoa ina mambo mengi. Kwa hiyo hivyo vitu yani kwa mtu ambaye yupo kwenye ndoa anaelewa. Anaelewa namaanisha nini. Ilifika muda tu kila mtu akawa.
Inasema
Lakini hapo hapo wanasema majirani kwamba ulikuwa ni mwanamke ambaye hutulii kwenye ndoa yako. Ulikuwa ni mzururaji, unasafiri, wewe kila mara hauko Tanzania. Kwa hiyo kwenye swala la kuhudumia wewe kama mwanamke, mtu anajiuliza utakaje kwenye ndoa wakati mara nyingi unaonekana mara umesafiri, mara umeenda kule, unamwacha mume.
unamwacha mume
Mimi nafanya
Inawezekana hiyo ndio ilikuwa sababu ya ndoa kuyumba mpaka ikafikia hatua ya kuachika au kuachana.
hapana, mimi nikisafiri nafanya kazi. Mimi nafanya entertainment. Mimi naandaa matamasha, naandaa eventi, na hosti club tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nikisafiri ninakuwa naenda kikazi. Sio kwamba nasafiri tu kuzubaa, hapana. Na yeye amenioa mimi, anajua mimi nasafiri. Kwa hiyo
Na alikuwa anaruhusu zile appearance za wewe kuonekana club na host na vitu kama hivyo.
nafanya toka muda mrefu sana na anajua, sio kwamba hajui. Na ameniona, nilimwambia tunaoana, lakini mimi nafanya 1 2 3 4 na ali accept. Tumekaa miaka 9, 9 years mimi na yeye.
kwenye ndoa, maana anakujua kinaga ubaga, ndani nje, madhaifu yako na mazuri yako.
Yeah. Yes. Yes.
Moja kati ya mazungumzo yalikuwa makubwa yanayaka trendi ni kupitia shemeji yako. Anasema umekuwa shemeji ambayo ni mdogo wa mume wako, aliyekuwa mume wako Ricardo Momo, alisikika akisema kuwa tumedhalilika sana. Ulikuwa unawadhalilisha nini?
Hebu subiri kwanza. Nimemzalisha nani?
Umeamua kuvua na miwani kabisa utuone vizuri. Namna hiyo.
Kwa sababu yeye ndo kasema.
Nimemzalisha nani? Yeye au mwenye chombo?
Mimi sijui sasa ni mwenye chombo
Sasa wenyewe si familia.
Sasa
familia.
Yaani mfano Mwijaku akiaibika, sisi hapa wote tunapata aibu.
nimemzalisha kivipi? Subiri. Subiri. Kwa nini wewe upate aibu?
Asi ndugu yetu huyu, jamaa yetu. Hivi Malaika hujawahi
Udugu wetu.
Mimi nafikiri mimi katika miaka 2 hiyo nilioachana na Ricardo, alishakuwa na mwanamke mwingine I think.
kuongozana na mtu rafiki yako akafanya kituko ukasikia aibu?
Labda kuna mtu mwingine sio mimi.
Kwa sababu shemeji yako alisimama kwenye mic akasema bora mdogo wangu leo umeoa, tumedhalilika sana.
Alisema hivyo.
Alisema, na mwenyewe clip hiyo umeiona imetembea sana.
Mimi sidhani kama ni mimi, sio mimi.
Tumedhalilika.
Hawajaniongelea mimi pale. I don't think kama ni mimi. Mimi sijamzalisha mtu na sijawahi kumzalisha mtu.
Unahisi sio wewe?
Na unahisi Mwijaku kwa nini alisema walikuwa wanadhalilika? Kuna nini kiko?
Kwa inavyosemekana, yanayosemwa kuwa kaka yake alikuwa anampenda sana huyu bibie, lakini katika kumpenda sana bibie, sijajua kama ni kweli, bibie akatumia fimbo ya yule kumpenda huyu kumwoja huyo mwanaume ukishakaa hapa anafanya anavyotaka.
Na mimi si nilisema, na mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo.
Ni kweli? Sio kweli?
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Kwa hujadhalilisha watu. Wewe Malaika unapenda mwanaume wa aina gani? Univumilie tu maswali yangu. Yaani mwanaume wako awe aina gani ambaye utasema huyu mwanaume atanituliza ndani ya ndoa kwa namna ulivyo, pesa uliokuwa nayo.
Mi napenda mwanamume ambaye ana power. Nikimaanisha kwamba atetereshwi, yani asumbuliwi na watu kwamba fanya hivi, kupangiwa maisha, mke wako afanye hivi au hivi. Napenda mtu mwenye power ambaye yeye kama yeye akisimama, ni akiambiwa kuhusu familia yake anakuwa mtu kabisa, mtu hawezi kuingilia familia yake.
Ongea tena, ongelea hapa hiyo nimeipenda.
Yaani napenda mtu ambaye atetereshwi na mtu.
Ambayo hiyo changamoto ulikutana nao kwenye ndoa iliyopita, alikuwa
Mimi nimesema
Ambaye mwanaume wa hivyo
anateteresha.
napenda mwanamume.
Mariam.
Ameniuliza unapenda mwanamume wa design gani? Nikasema napenda mwanamume mwenye power ambaye hatetereshwi.
Jibu. Hatetereshwi. Hata akisikia kauli yoyote anazungumzia mke wake, yuko tayari kusimama kwa sababu ya mke wake.
Hata ehe.
Nimepata jibu moja zuri sana kutoka kwako Malaika, whether you like or not. Moja kati ya sifa mwanaume ambaye umemsema unampenda awe kusimama upande wa mke wake na kuwa upande wa mke wake pale mtu atakapomnyoshia kidole, ambao mapungufu yao watayazungumzia chumbani.
Yeah.
Lakini ukitokea wewe Mariamu hapa umeanza kusema kuhusu mmeo, basi unatakiwa yeye asimame mbele aseme hapana, mume wangu hayuko hivi. Alafu kurudi ndani unamsema. Jibu unaolipata, aliyekuwa mume wako alikuwa hana sauti kwako.
Na mimi nimefikiria hivyo.
Kwa siku wewe, kwa siku matumizi yako, tena ongelea kwenye kipaza.
Mbona hujabisha? Ni kweli?
Kwa siku matumizi yako ni bei gani? Yaani Malaika kama Malaika, kwa siku au kwa mwezi matumizi yako bei gani?
Mwijaku hapa hapana. Hapana, mimi natumia pesa sana lakini siwezi kusema kwa siku natumia shilingi ngapi. Hapo samahani.
Unatumia hela nyingi.
Hapo samahani. Yeah.
Lakini unatumia hela nyingi.
Yeah.
Nikiangalia juu mpaka chini, dress code, nywele, kope hizi zinaitwa nini?
Eyelashes.
Dress code yako, kiatu kirefu, urembo wako, uzuri wako,
Umesahau miwani?
miwani, vina thamani ya shilingi ngapi?
Miwani yake.
Friendly speaking, kwa sababu yupo mtu anakuangalia kupitia YouTube, ni urafiki tu.
Mwijaku.
Yani basi tuambie nywele tu kichwani, ama sivyo?
Naweza kuambia nywele nimenunua 800,000.
800,000 mshahara wa mtu fresh from school ya miezi miwili hiyo, kwa sababu fresh from school akienda benki analipwa 400,000 take home. Maana mshahara ya fresh degree holder wa miezi miwili. Unapata?
Mwijaku bwana.
Tukiacha yote Malaika, mimi natamani kujua unatamani kuingia kwenye ndoa sasa hivi?
Hey, ndoa ni stara. Mwanamume akija.
Ongelea hapa vizuri, ndoa ni stara, mwanaume akija. Ongelea kwenye mic.
Anyways, na, by the way, ninaye mwanamume tayari. Yeye sasa ndo tumuulize kwa jana. Yupo tayari kunioa?
Swali sasa muulize vizuri.
Atakuoa au atakuchezea?
Yuko tayari kuoa au anakuchezea?
Ya, sasa tumuulize kwa sababu ninaye.
Tumuulize shemeji.
Muulize hapo, muulize kwenye mic.
Na anasikiliza na anatazama.
Baba, upo tayari kunioa?
Hao watakunichezea.
Au unataka kunichezea tu babangu?
Hayo ndo maneno.
Unajua kabla hujaja Mwijaku unazunguka sana. Alisema anataka kuuliza swali. Yaani wewe Malaika hasa Malaika nilikuwa namuona miaka ya nyuma ni tofauti na sasa hivi. Malaika alikuwa ni mwembamba, hata kunenepa. Riyama alikuwa analalamika hapa, kanenepa kanenepa sana. Malaika kanenepa, lakini baadhi ya maeneo ni kweli Malaika ametengeneza shepu. Mwijaku ungeuliza tu unazunguka zunguka hapa.
Tuambie hilo.
Ni kweli umetengeneza shepu?
Yes.
Ndio.
Navaa waist trainer.
Mimi mwenyewe navaa waist trainer lakini vitu vimegoma. Imekuwaje?
No, mimi nalala nayo naamka nayo.
Sasa kuvaa waist trainer inaweza ikafanya baadhi ya
Ngoja basi
Yes,
maeneo kwa
sikieni.
inabana tumbo.
makubwa.
Mnatupeleka mbio mbio. Mimi hapa mchongea sikielewi ni kitu gani.
Tukupeleke taratibu.
Taratibu hata kuna wasikilizaji wengine wa Kumburati, ukiambia what's friend, mnaita nini?
Belt ya kubana tumbo.
Hata mimi si bado ukiniambia belt sielewi, yani belt
Ni mkanda wa kuvaa unabana tumbo.
Mkanda wa kubana tu.
Hizi nyama hizi zinabanwa.
sijakataa.
Kwa zinahamia huku kwengine.
Umeshanielewa? Zinahamia huku. Jamani.
Jamani, tutarudi, ngoja tunaenda kuchezesha draw. Malaika usitupeleke hivyo.
Utupe pumzi kidogo, unatupeleka mbio sana.
Upo vizuri sana Malaika. Uko vizuri sana.
Tupeleka mbio mno.
Huu ni mkanda jamani, na nyinyi mnunue mikanda mburahati.
Riyama, nikutafutia mkanda. Riyama anasema alienda kwenye sherehe alivaa mkanda, akaingia chooni akauvua, alafu akafanya
We unaema juu juu. Mimi sasa ule mkanda Mariam, ule mkanda mimi na nalala nao, naamka nao.
Nilienda chooni nikauvua tu.
Yes, lakini kuvaa mkanda sawa.
Nimeshazoea. Alafu mimi nilikuwa navaa large, nikavaa medium, nikavaa XS. Sasa hivi navaa ile S, ile ndogo kabisa.
Small.
Yes.
Lakini mkanda ni kwa ajili ya kupunguza tumbo. Sasa kupunguza tumbo, hizo nyama zinashukaje zinaenda kukaa kwenye sehemu ya hips na makalio?
Ndo ujiulize sasa.
Ndio tumuulize Dr. Janai.
Ndo anza kuvaa, anza kuvaa.
Haya maajabu haya hapa haya Malaika tuache.
Unaweza Mariam, chukua nafasi hiyo Mariam Kitosi.
Eh? Eh?
Ndugu yangu, unaweza ukachukua funzo hapa.
Ndio nataka nichukue mbinu hapa.
Ukapambana ndugu yangu na wewe.
Mbinu za kivita.
Baada ya miezi miwili ukawa tishio hapa.
Nikija mnanitafutia kiti special.
Tukatafutana
Special.
Sio mchezo.
You never know, unaweza ukatoboa.
Kabisa.
Ila mmoja kwa watu wa YouTube wanakujua. Kabla hujasema ulichotaka kusema walishajibu huko.
Walishajibu? Ambia.
Eti alitaka kusema kina Mariam kwa kuachika.
Sitaki dhambi nyie. Sitaki dhambi.
Hamna, kina Mariam sisi tuna upendo sana.
Wanakujua.
Kwa sababu mwenzio ana ndoa tatu hapo.
Wanakujua. Wewe mdogo, toka hapa.
Mimi ndio bwana niliposema jina lako halisi Mariam nikashtuka. Mshono ukataka kufumuka.
Wewe usichafue mshono utakufumuka.
Mshono ukataka kufumuka. Kumbe naye Mariam. Naye Mariam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.